Asante sana, tupigie Sam makofi kidogo. Na kwa niaba ya Umoja wa Vijana
On behalf of youth,
nitataka nionyeshe kwa nini tuko tunafanya mafundisho kama haya.
I'm going to show why do we give this kind of teaching.
Nitasoma tena kama nilivyosoma kwenye semina ya kwanza,
I'm going to read just like I read at the first seminar,
kujaribu kuwaonyesha picha ya kule tulikotoka na kule tunakokwenda,
to try to show you from where we come from and where we're going.
na naamini kupitia hilo kila mmoja ataelewa kwa nini tuko tunafanya mambo kama haya leo.
And I believe with that everybody is going to understand why we keep doing this.
Ujumbe huu ninautuma kwa vijana wote ambao wako diaspora,
I'm sending this message for every youth in diaspora.
ina maana ambao wako nje ya nyumbani.
It means for everybody who's outside our country.
Si kwamba wale ambao wako nyumbani ujumbe huu hauwalengi,
It doesn't mean that the ones who are actually in the motherland, this information is not for them.
lakini tunataka kuonyesha nini tunafanya hapa.
But we want to show them what we are doing here.
Nitaenda kusoma.
I'm going to read.
Moja ya kitu muhimu ambacho vijana wetu walitakiwa kuwekea umakini mkubwa sana ni kutafuta elimu kwa bei yeyote.
The most important thing that most of our youth were supposed to focus on a lot is seeking for education.
Historia inakanusha kuwa miaka ya nyuma sana, familia iliyobahatika kupeleka mtoto wao Ulaya
The history shows that long years ago, any family that was able to take their kids in school,
ilionekana yenye baraka, baraka tele,
it was seen as a blessed family.
na kila aliyesomea Ulaya alichukuliwa na uzito mkubwa sana na familia,
And everyone who studied overseas, they were taken in a heavy way, I mean in a good way,
jamaa mpaka jamii kwa jumla.
with their family or the entire community.
Hiyo ni kwa sababu kukanyaga ndani ya nchi za wazungu ilikuwa moja ya fursa kubwa sana.
And that is because being in an overseas country or a different country was seen as a great opportunity.
Kumwona mzungu ndani ya vijiji vyetu kule nyumbani haikuwa rahisi.
To see a white person in our village back home was not easy.
Watu walipenda kujua zaidi kuhusu mzungu.
A lot of people wanted to know a lot about white person.
Ndo sababu ya hali ya mshangao ambayo babu zetu na baba zetu walionyesha kila walipomuona mzungu.
And that our great fathers, they were so amazed when they see a white person.
Hamu hiyo ya kupenda kujua zaidi ilitokana na hatua kubwa ya maendeleo ambayo walikuwa wamefanya tayari huku kwao.
And the intention of wanting to know more and to know more and more about their development in their countries.
Mungu akasikia vilio vyetu,
God heard our prayers.
watu tuliotamani kuwa kama wao kimaendeleo,
For people who wanted to be like them,
leo ndo marafiki zetu,
today they are our friends, neighbors,
jirani zetu, waajiriwa wenzetu, maboy au girlfriend wetu.
they are our co-workers, boy or girlfriends.
Swali kubwa zaidi tuliotakiwa kujiuliza ni
The most important question we're supposed to ask ourselves is,
siri gani iliyojificha ndani ya ukubwa wa jamii hizi za kizungu?
what is the main secret that is hidden in a white people community?
Kwa lugha nyingine, ni nini kimelea mafanikio yao?
In another language, what have helped their development?
Tulitakiwa sote kufukuzia kuishi majibu sahihi ya maswali hayo
We were all supposed to try and find answers for those questions
ili tuwe na mrejesho utakaofariji wale waliobaki nyumbani.
so that you can have good answers to encourage those who are back home.
Tulitakiwa kuishi falsafa ya jifunze kutoka kwangu,
We're supposed to live in a way of teaching
Learning from me.
ourselves,
maana nchi ya watu haijengwi kwa mali, lakini kwa ujuzi wa kutumia mali hizo.
because it means the country is not built by peace, but by the knowledge that you know.
Kijana, ushindwapo kwenda shuleni
Youth, when you fail to go seek for education,
kwa sababu ya majukumu au uwezo wa akili yako kuwa ndogo,
when you fail to seek for education because of your low knowledge,
sio sababu kabisa ya kujiendesha ovyo leo.
it's not a good reason to ruin your life now.
Bado unayo nafasi kubwa ya kuishi ndani ya lengo.
You still have a big time to live in a goal.
Bado kuna watu wanaweza kusaidia kuishi maisha mazuri.
There's still people who can help or lift you up to live a good life.
Kuna elimu ya maendeleo binafsi ambayo zinatolewa
There is education that is being given on development,
na hizi zinakusaidia sana hata kama hukwenda shuleni.
and these help you even if you did not go to school.
Lakini helas,
But
tulipofika uwanja wa ndege tulichanganyikiwa.
when we arrived at the airport, we were confused.
Tulipata nafasi ya kuonyesha ulimwengu kwamba kamba zetu zilikatika mikononi na si akilini.
We got a way to show other people that our ropes were broken in our hands and not our head.
Kuliko kujifunza kwa waliofaulu, sisi tunajifunza kwa waliofeli.
Instead of us learning for those who have done better, we are learning for those who failed.
Vijana wameweka nguvu zao zote kwenye viburudisho.
The youth are putting all their energies on fun stuff.
Shughuli kubwa imekuwa ni kujua wapi kuna harusi na viburudisho mbalimbali tukacheze na kuonyesha kama tunajua kuvaa vizuri.
The big thing has been knowing where is the next wedding or where is the next party so we can show them how we dress.
Tumekuwa wataalamu wa kuoa na kuolewa ndani ya umri wa maandalizi ya maisha yetu mazuri ya kesho.
We've become more experienced in getting married and marrying.
Tumekuwa pia wataalamu wa kuvunja sheria kwa sababu ya vileo vya hapa na hapa.
We've been more experienced in being drunk here and there and breaking the laws.
Tumeweka akili yetu yote kujenga miili yetu gym kwa kusudi ya kujiamini na kuonyesha watu kuwa tunaweza.
We have put our minds in building our body through the gym to show people that we can.
Tumesahau kwamba akili yetu pia inahitaji gym.
We forget that even our mind need a workout.
Ndio maana tunatakiwa kufanya maandamano na akili zetu ili tuishi majibu ya maswali yale,
That's why we need to fight with our head so we can live to get those answers.
kwa sababu ndo kusudi sahihi ya sisi kuwa ndani ya nchi hii.
Because that's the main reason we're in this country.
Maandamano kwa sababu akili yetu ndo kizuizi chetu kikubwa zaidi tunapotaka kufanya mambo chanya.
That because our mind is the most thing that's stopping us from doing what we're supposed to do.
Kwa maneno mengine, lazima tujisimamie.
In other way, we have to stand up for ourselves.
Tusiache akili tuongoze, bali sisi tuiongoze.
Let's not let our brain lead us, but let us lead our own brains.
Na hiyo itafanya tujifunze makubwa na muhimu kwa sababu ya maendeleo yetu binafsi, maendeleo ya familia zetu, lakini pia maendeleo ya jamii zetu.
And that will help us learn more about our family community development.
Ni aibu na huzuni kuendelea kuwa vile vile tulivyokuwa.
It's very sad and shameful to continue being the way we are.
Ni lazima tufanye hatua ya mabadiliko.
We need to take a step and make a change.
Hatujachelewa bado, bado tunaweza kuishi hapa kwa malengo muhimu
We're not late. We can still live here with great goals.
kuliko kule tulikotoka.
Instead of where we came from,
Watu wote macho yako huku.
everybody, their eyes are up here.
Tunapofanya mambo ambayo si sahihi,
When we do stuff that are not,
wao wanahuzunika zaidi yetu, kwa sababu wanategemea msaada kwetu.
when we do stuff that are not okay in front of people, they get more sad.
Wao wanategemea msaada zaidi kwetu.
They are looking forward on us.
Katika risala fupi ambayo nimekwenda kuisoma,
With the short letter that I read,
ilijaribu kuonyesha mapungufu mbalimbali ambayo tunayo kwa sasa.
I tried to show a lot of shortage that we have.
Lakini moja ya kitu ambacho ninakiamini kwamba
But one thing that I believe is that
kitu muhimu zaidi sio kuongea kuhusu matatizo,
the most important thing is not to talk about the problems,
lakini kile ambacho tunakifanya ili kutatua matatizo.
but is what we do next to solve the problem.
Niseme nashukuru sana tena
I'll say I'm very grateful
kwa muda huu mchache ambao mmenipatia vijana.
for this time that you've given me.
Nitaomba tu kwamba tuendelee kuonekana
I'm going to ask that let all be available for the time being,
kwa muda, kwa sababu walio wengi hatukusikia ambavyo Semu alifundisha,
because most of us did not hear when our Brother Sam was teaching from the beginning,
kwa sababu hatukuheshimu muda.
because we did not respect time.
Asante sana na Mungu azidi kuwabariki.
Thank you, and may God continue blessing you.